Ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namkubali sana na nampenda sana. Kwenye maisha kujikwaa kupo, na mtu akijikwaa siku zote sio akijikwaa ndo akiamka aweze akatembea. Unajikwaa, unaamka, unatembea tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kupokelewa kule, kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani why nagombana na Simba? Kwa nini nagombana na Simba Dangote Platinum? Ilikuwa inaniuma sana. Mimi H Platinum hapa, H Dangote, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sasa hivi ninayo furaha kubwa sana. Kabisa kabisa. Sio ile ya kinafiki kabisa. Msukuma akikwambia kabisa ujue kabisa. Kuna watu wanakwambia kabisa afu baadaye mnafiki. Kabisa. Ya gete nasema hivi, kwa hiyo mbageke. Tayari.
Okay, Baba.
Sawa, Nini kimekusukuma na kusema kwamba pale ulipofika sasa hivi ndo mwisho na hutaama tena? Ni nini ambacho umekiona
Namkubali sana Diamond.
mbali na kumkubali?
Ameenda kuheshimika. Watu wengi walikuwa wanasema kuna nini, kuna nini? Nimwambia natapika nyongo. Yaani yoyote aliyejijua kwamba alikuwa ananizungumzia vibaya, shughuli ndio ishakwisha. Alafu si taslimu wamemwona tu H Baba basi, walikaa kama timu wakaangalia tumchukue nani. Kwa hiyo kama ndugu yako yule ambaye umemtaja hapa, waliona hana sifa za kuwa balozi. Kwa sababu kuna muda hata hajulikani kwanza yuko wapi. Yaani kwanza cha kwanza lazima watu wajue yuko wapi. Mimi niko Wasafi. Mimi niko na Diamond Platnumz, Simba, Dangote, Chibude. Kuna nini tena? Bwana, ngoja nikabidhiwe mzigo wangu.
Kama mnavyoiona, mnaweza kusogeza kamera zenu karibu kabisa.
Hilo ndo jina langu sasa.
Tunamkabidhi cheki ya milioni 20 T-shilling, lakini ataipokea in dirham. Ni dirham 31,750. Ukijaribu kuichange kwa T-shilling ni 600, ni 635. Ukitaka kurudisha kwenye T-shilling ambao unapata ni milioni 20. Na ubalozi utakuwa ndani ya mwaka mmoja.
Kabisa inshallah.